Sama wasika neno chokore, Yesu ratego simba neno loyogi. Iseting'o tung'a malo, osiepa isewiroya gi mo, Pok iweyo wasigu oloya.
Ah, Nyasaye. Ah, Nyasaye. Kik iwewa Ruoth.
Iseuma konde buombeni, adiera mari en kuot kod okumbana. Kendo in e kar geng'ruok. Ichiko malaike rito ya Yorena te. Jang'wono isenyisa herani. Pok iweyo wasigu oloya. Ratego imiya locho pile. Nyasach oganda lweny. Wuod parruok ijiwo bedena e lweny. Pok ijwang'a ma lweny oloya.
Asante, asante, asante. Kabla tuendelee, lazima tuwe na usalama hapa. Security officers in uniform, niondolee kila mtu nyuma ya DJ hapa.
Punguza sauti ile.
Asante. Kila mmoja hapa. Maafisa wa usalama nisaidie hapa, kila mmoja. Asante. Tunaingia awamu muhimu sana, na sasa naomba tusalie watulivu ili kikosi cha jeshi kiendelee na itikadi.
Basi ningeomba kwa heshima tuweze kutulia, ndiposa maafisa wetu wanaohusika na masuala ya gwaride waweze kupokea mwili wa mwenda zetu na kutuletea mahali hapa ili umma uweze kutazama. Tutulie sote kwa heshima tafadhali. Inasikika kwa mic.
Madam, unajua sasa unaharibia Wakenya wote juu ya hii microphone.
Unajua unatuharibia Wakenya wote. Teremka chini, mwili inapelekwa chini, uende ulie chini.
Si hata pale unaweza lilia hapo.
Must you make noise? Some of us also are breathing the way you are breathing.
Madam, nataka usonge nyuma.
Basi maafisa hawa hivi sasa wakiweza kuelekea upande ule wa pili kuweza kushukisha mwili wa mwenda zake kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka kwa helikopta hii hivi sasa.
Hao wengine wasonge.
Msikize RC vile anasema. Sikizeni vile RC anasema.
Madam, songa nyuma.
Tusonge nyuma tafadhali, tusikize vile RC wetu anasema kwa heshima tafadhali. Tafadhali tutulie, studio tulia hadi tuweze kupokea mwili mahali hapa. Ni sherehe fupi ya kijeshi, kisha Tutaweza kuendelea tafadhali. Tutulie tafadhali ili tuweze kupokea mwili huu wa kiongozi wetu. Tunazidi pia kuomba kushirikiana na maafisa wa usalama jinsi tulivyokuwa tumesema hapo jana. Tuwashukuru hapo jana wakazi wa Kisumu, mliweza kukariri kwamba tutakuwa na amani, mkaweza kuwasha mishumaa. Mama Ida Odinga akaweza kuomba tuweze kuomboleza kiongozi wetu kwa amani. Tunaomba tuwe watulivu, tuweze kuomboleza kwa amani na kupeana heshima za mwisho kwa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ameona ni vyema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutangulia mbele za haki, na inshallah mimi na wewe siku moja tutaweza pia kuelekea kule.
Kwa hivyo jinsi Mama Aida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba kwa njia ya heshima na amani. Tafadhali. Security officers, tafadhali mnaomba muweze kufika kwa main podium. Mnaomba muweze kufika hapa juu kwa main podium ili tuweze kuwa na protocol kidogo ya wenzetu kuweza. Tusonge nyuma tafadhali, tusonge nyuma tuweze kupeana. Tusonge nyuma tafadhali, tupeane nafasi. Kwa heshima tafadhali, tusonge nyuma. Tunaomba kwa heshima tafadhali. Basi tunavyoshuhudia hivi sasa mwili wa mwenda zake ukiweza kuletwa kwa sherehe za kijeshi, kwa tafrija za kijeshi hivi sasa, wakiongozwa na viongozi wetu wa kidini kutoka makao makuu ya majeshi ya ulinzi. Unavyoshuhudia kiongozi wa kanisa la Kianglikana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni Mwanglikana, kisha kiongozi wa dini ya Kiislamu na kiongozi wa dini ya Kikatoliki.
Tukubaliane hivi. Adui Nyang Kisumu, naomba uje sehemu nilipo utusaidie hapa kwa studio. Naomba Adui Nyang Kisumu tafadhali. Na County Inspectorate, nyinyi mumesimama nyuma yangu, niondolee kila mtu hapa ili hata watangazaji wapate nafasi. Kila mmoja arudi nyuma kabisa. Kila mmoja. Kila mmoja. Wewe afande, fanya kazi yako ya county. Thank you. Na tafadhali mupee Mfawidhi Misango heshima ambayo anastahili. Huyu ni afisa mkubwa sana hapa nchini. Tafadhali. Alois, 2 more meters nyuma, nisaidie. 2 more meters. Tuende 2 more meters. Askari wa county, 2 more meters. Na upatie karibu.
Asante, asante sana Mdomo Bagi. Bagi, tunazidi kushukuru. Basi pindi tu tafrija hizo za kijeshi zitakapokamilika, tutaweza kuwa na maombi mafupi, kisha baada ya hapo Tutaweza kuelekezwa jinsi tutakavyotazama mwili huu kwa heshima na taadhima. Ninazidi kuwaomba tuweze kufuata maagizo kutoka kwa maafisa wetu. Tuna muda wa kutosha kuweza kutazama mwili wa kiongozi wetu, na kwa heshima tafadhali tuweze kufuata zile itifaki ama ukipenda protocols zile ambazo zitakuwa zimewekwa na maafisa wetu. Bagi tosha tafadhali. Mwenzangu Ochieng, tafadhali iwapo mko tayari, wenzetu upande ule wa pili wanaweza kukamilisha zile tafrija zetu za kijeshi, na ninaomba kwa heshima, wananchi wa Kisumu, ninaomba kwa heshima, vile jana Mama Ida Odinga alituomba tuomboleze Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga kwa njia ya heshima, nitaomba tuweze sote kusimama ili nimpishe mwenzangu tuweze kufungua kipindi hiki kwa maombi, kisha baada ya maombi tutaweza kuelekezwa itifaki ya kutazama mwili huu. Kwako Ochieng.
Asante. Niombe popote ulipo usimame kwa heshima ya taifa. Kofia zote zisizo rasmi zisalie kuvuliwa, kila mmoja kunyamaza kimya. Maafisa wa itifaki sasa musitembee jukwani, kila mmoja kunyamaza kimya kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya utakaofuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa. Tukisalia kusimama kutuelekeza mbele zake Jalali aishie milele. Kwanza Ajiki Kodhiamo, kisha Askofu Washington Ogonyongede ataongoza wachungaji wengine kwa maombi. Niombe tumpe nafasi Ajiki Kodhiamo